Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba lebo ya KONDEGANG imeweza kumpa onyo kali IBRAAH kwa yale matamshi ambayo aliyatoa kuhusiana na lebo ya KONDEGANG, ambapo IBRAAH alituhumu lebo ya KONDEGANG kwamba wanamdai bilioni 1, lakini pia sakata lake na Harmonize imefikia pabaya sana. Sasa kwa kutokana na jinsi ambavyo mambo mengi yameonekana kutokea katika mtandao wa Instagram huku akitupia lawama na bosi wake, sasa Harmonize Entertainment Limited, Konde Music Worldwide Record Label hiyo imeweza kutoa barua kwa umma kuhusiana na kumsimamisha huyo msanii wake IBRAAH kuandika chochote. Kama hataweza kukiuka basi itamchukulia hatua kali. Waliandika hivi: Jumapili tarehe 11 ambayo ni leo, uongozi wa kampuni ya Harmonize Entertainment Limited kupitia lebo yake ya KONDEGANG Music Worldwide unapenda kutoa taarifa kwa umma ifuatavyo. Moja, mnamo tarehe 3 mwezi wa 5 2025 tulipokea barua ya madai demand notes kutoka kwa wakili wa msanii wetu Ibrahim Abdalla Nampunga maarufu kama IBRAAH. Barua hiyo iliainisha madai kadhaa ambayo uongozi umeanza kuyafanyia kazi mara tu baada ya kuipokea kwa mujibu ambapo tunaona sema kwamba kwa mujibu wa taratibu za kisheria na kimkataba. Namba mbili, licha ya juhudi zetu kujaribu kumwelekeza msanii taratibu za kufuata kulingana na mkataba wake, hivi karibuni tumebaini kuwepo na machapisho, matamshi na mawasiliano kutoka kwa IBRAAH katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Machapisho hayo yanaonyesha malalamiko na lugha isiyofaa kwa afya ya lebo pamoja na kumuhusisha mkurugenzi mwekezaji wetu, mwekezaji wa lebo ambaye bado anaendelea kufanya kazi chini ya lebo hiyo. Tungependa kufafanua kuwa machapisho na matamshi hayo sio tu yanachafua taswira ya lebo na wasanii wake, bali pia yanakiuka utamaduni wetu kama Watanzania na kukiuka masharti ya mkataba aliosaini na lebo hii. Aidha, yanaenda kinyume na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kampuni yetu inahifadhi haki zake zote za kisheria katika swala hii. Namba tatu, wakati huu ambapo mchakato wa kushughulikia masuala haya unaendelea, umma unapaswa kufahamu kwamba IBRAAH bado ni msanii halali wa lebo ya KONDEGANG Music Worldwide na ina haki ya kuendelea na au kusisitiza mkataba wake na kwa kufuata kuzingatia taratibu zilizowekwa katika mkataba aliosaini. Kufuatia hali inayoendelea, uongozi wa KONDEGANG Music Worldwide umechukua hatua zifuatazo. A. Kuanzia leo tarehe 11 mwezi wa 5 2025 umemsimamisha rasmi msanii wake Ibrahim Abdalla Nampunga aka IBRAAH kutoa na kushiriki katika shughuli zozote za muziki kama ilivyoainishwa kwenye mkataba wake na lebo. Kusimamishwa huku kutabaki hadi pale swala lake litakapopatiwa ufumbuzi wa kudumu kwa mujibu wa mkataba wake na sheria za Tanzania. B. Inampiga marufuku IBRAAH dhidi ya kuchapisha, kutamka au kufanya mawasiliano yoyote kuhusu swala hili kwenye vyombo vya habari au mitandao ya kijamii kama vile Instagram, WhatsApp, Facebook na kadhalika. Hii ni pamoja na mawasiliano ya aina yoyote yanaweza kuharibu taswira ya lebo au kumdhalilisha mkurugenzi mwekezaji wa lebo ambaye ni msanii. Tunatoa onyo kali kwamba iwapo haya yatakiukwa, lebo haitasita kuchukua hatua za kisheria dhidi yake katika mahakama za Tanzania. Lebo ya KONDEGANG Music Worldwide inaendelea kutoa wito kwa msanii IBRAAH kufuata taratibu sahihi za mawasiliano kama ilivyoainishwa kwenye mkataba wake, kufikia suluhisho lenye manufaa kwa pande zote mbili. Imetolewa na Konde Music Worldwide. Kwa hiyo ni onyo aliyopewa IBRAAH, inabidi alifate. Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.